Licha ya dhana kwamba waathiriwa wa vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 walikwisha fidiwa, waathiriwa 22,000 katika kaunti ya Kisii wanadai bado hawajapewa pesa zao. Kulingana nao, baadhi ya viongozi walifuja pesa za fidia ambazo walitengewa na serikali.
Nyuso zao zikiwa zimejaa mahangaiko wanayopitia kila kukicha. Hawa wakiwa ni baadhi tu ya wakimbizi wa ndani kutoka kaunti ya Kisii. Swala kuu hapa likiwa ni fidia yao, kwani wengi wanahisi kwamba wamehadaiwa na baadhi ya wale waliowatambua kama viongozi wao.
Kuna watu wanapeleka, anaenda anafungua account, akishafungua account hiyo wanajua vile wanafanya. Baadaye huyu mtu analetewa, ana namba ya simu wako naye, wanampigia kuja tuende ukule pesa, anaenda ukula pesa huko. Na wale watu wanapewa hizi pesa si waathiriwa.
Mwenye alikuwa anahusika kupeana hizi pesa alianza kupeana pesa na ukora na makadi. Kama una kadi huwezi pata pesa. Nikaendelea kusunguka na maisha ngine ngumu, lakini Mungu aliye juu akanilinda na watoto wangu mpaka saa hizi.
Afisa wa shirika la kutetea haki za binadamu Elijah Skona amelisuta bunge la seneti kuhusu ripoti ya kuwafidia waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007 2008.
The Senate was to come up with a committee to move in to investigate the challenges and the manner in which this money, or in which the members, the IDPs members were compensated. And up to date, from 2015 to date, October 2015 to date, the Senate, we have never heard of your report.
Licha ya wakimbizi kutoka sehemu mbalimbali kulipwa fidia zao katika kaunti ya Kisii, inasemekana suala hili limechukua mkondo tofauti hapa.
Vile wamelipwa sehemu zingine zote, 200,000, 400,000, wengine mpaka hata wakachengewa, wengine wakaletewa ng'ombe.
Mwisho wa siku walikata kauli kuzidi kushinikiza serikali kuhakikisha kwamba shida zao zimejumuishwa katika ripoti ya jopo la maridhiano ya BBI. Kwa takriban zaidi ya muongo mmoja sasa, waathiriwa wa ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 2008 wakisalia na madhila chungu nzima, huku kwa sasa wakitaka ile jopo kazi la BBI kuingilia kati swala hili angalau waweze kujumuishwa katika ripoti yao. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.